Mkurugenzi wa idara ya CID George Kinoti sasa ameelekeza darubini yake kwa viongozi wa kisiasa na maofisa kadhaa serikalini wanaoendeleza utapeli wa biashara ya dhahabu ghushi. Haya yamebainika huku Hassan Mugambi akituarifu namna maofisa wa polisi walivyovamia nyumba moja katika eneo la Kileleshwa hapa Nairobi inayoaminika kuwa maficho ya wafanyabiashara hao.
Eneo la Riara, barabara ya Vihiga, maafisa wa usalama walinasa vifaa hivi: meko inayoaminika kuchomea vyuma na mitungi miwili ya gesi. Muundo wa vyuma hivi vikiashiria uwezekano wa kutumika katika kuchomea dhahabu ghushi. Kulingana na idara ya polisi, mpangaji wa nyumba hii iliyothibitishwa kumilikiwa na mfanyabiashara kwa jina Michael Ngugi anasakwa. Mpangaji huyo Abdul Rashid anasemekana kutoweka baada ya kupata taarifa kuwa maafisa wa usalama wanafanya operesheni. Kutoweka kwa Rashid kumeibua maswali mengi kwa wapelelezi kutoka makao makuu ya DCI. Maafisa hao wanaamini kuwa wapo maafisa wakuu katika idara ya polisi ambao wamekuwa wakiwalinda matapeli dhidi ya kukamatwa. Akizungumza na runinga ya Citizen, mkurugenzi wa idara ya upelelezi George Kinoti amedokeza kuwa washukiwa wa sakata hii ya dhahabu ambao wako kizuizini ni samaki wadogo na kuwa sasa yuko katika mawindo ya wamiliki haswa wa biashara hii. Wengine wanadaiwa kuwa maafisa wakuu serikalini. Baada ya kuthibitishwa kwa kanda ya sauti inayoashiria kuwa huenda seneta wa Bungoma Moses Wetangula alihusika katika sakata hiyo, seneta huyo anatarajiwa kuandikisha taarifa atakapowasili nchini. Wengine wanaochunguzwa ni maafisa wa halmashauri ya viwanja vya ndege KAA na idara ya uhamiaji. Duru zinaarifu kuwa mwingine atakayetoa taarifa kwa maafisa ni mfanyabiashara Zahid Janda aliyedaiwa kuwezesha uchukuzi wa dhahabu ya mfanyabiashara Ali Zadi kutoka ya himaya ya milki za Kiarabu iliyofaa kusafirishwa kwa ndege kutoka Nairobi hadi Dubai. Huku uchunguzi ukiashiria uwezekano wa uwepo wa wavu mkubwa wa matapeli wa dhahabu katika eneo la Kileleshwa, Kilimani na vilevile Lavington, swali ambalo linaendelea kukosa jibu ni nani haswa amekuwa akiwalinda kutokana na mkono mrefu wa kisheria miongoni mwa maafisa wa usalama na wanasiasa. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.